Nijuze, kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli wa sallim.
Tena katika kipindi chenu kizuri mnachokipenda, kipindi cha Nijuze. Leo tutajuzwa mengi yanayolingana na aya niliyosoma kabla kidogo. Tutakuwa na mgeni wetu adhimu kabisa ambaye anatukirimu, anatufanyia tashrifu kuwa na sisi katika kipindi chetu cha leo cha Nijuze. Si mwingine ni shekhe wetu Maulidi Adamu Shaaban. Asalamu alaykum sheikh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah Sheikh Rashid.
Mzima inshallah.
Alhamdulillah khair.
Allah kubarikie.
Amin, bariki nanyi vile vile.
Tukupa fursa kumkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji wa chaneli tukufu Istiqama Swahili 2 TV, baada ya kuamkia, karibuni sana katika kipindi chetu adhimu ambacho tupo na Sheikh Rashid Shukeri
Barakallahu fikum, na kuitikia kwa niaba yangu na niaba ya mpendwa watazamaji, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka ustadhi wetu Maulidi, nasi tunazungumzia kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo imekuwa ni bahati kubwa tunazungumzia kuzaliwa kwa Mtume tukiwa na Shekhe Maulidi.
sallallahu alaihi wasallam.
Baraka kubwa hii, baraka kubwa, Maulidi na Maulidi.
Allahu akbar, Allahu ismu ala musamma Sheikh
Naam, bila shaka kulizungumza swala la kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo litaia halakat nyingi, vipindi vingi ili tuweze kulizungumza na kulishibisha kwa hoja na dalili. Lakini pia kwa nini tusiadhimishe siku ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad, Sheikh wetu Adam au Sheikh wetu Maulidi?
sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam ajma'in wa ba'd.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hakika kama nilivyosema, kwa nini tusiadhimishe kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam.
Yani mu'min, Muislamu na hata kama si Muislamu, wewe maadamu ni kiumbe unataka khairi katika dunia hii, mwanadamu, yani huna sababu hata moja inayokufanya usiadhimishe kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo swali, kwa nini tusiadhimishe?
Naam.
Maana yake tunajiuliza kuna kitu gani kinachotuzuia sisi kuadhimisha kuzaliwa kwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Ndio maana hapa linakuja swali muhimu sana Sheikh Maulidi, ya kwamba yani kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda mtu akawa labda neno hili au jambo hili ni mara yake ya kwanza kulisikia.
Naam.
Sasa tuna maana gani tunapozungumza au tunaposema kwamba kuzaliwa au kuadhimisha kwa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Mtu yeyote ambaye anataka kuangalia ama kufahamu hii dhana kwamba kwa nini tunaadhimisha, kwa nini tusiadhimishe au kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kufahamu hii dhana aje nami katika mwendo huu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kwanza atazame kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Imran.
Naam.
Allah mtukufu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Naam.
Aitazame hii aya halafu angalie hii dhana kiukamilifu. Allah anasema laqad manna, Allah tayari hakika amekwisha waneemesha, neema imeshathibiti, ameshawatunuku waumini.
Amewatunuku.
Vipi amewatunuku? Hii kutunukiwa ni tangu tu pale ambapo baatha fihim rasula, alipowatumiwa kwao rasula, mtume ambaye ni huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min anfusihim, ambaye anatokana na wao wenyewe.
Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sifa zake huyu yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake Allah mtukufu, wayuzakihim, na anawasafisha nje na ndani. Amewakuta wachafu, amewakuta wachafu, hawana usafi wowote, matendo yao mabaya, amali zao mbovu, nyoyo zao mbaya, hawana salama yoyote.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wayuallimuhumul kitaba, na anawasomesha kuwaelimisha kitabu Qur'ani wal hikma na sunna, kwa kauli wanachuoni wengi.
Naam.
Wa in kanu min qablu, kawakuta hata kama japo mwanzo kabla yake walikuwa fi dhalalin mubin, dhalalin mubin, katika upotevu ambao mubin,
La ilaha illa Allah. Wazi, ulio wazi kabisa.
yani Unajua inawezekana mtu akawa amepotea, lakini ikabidi mpaka umfuatilie uambiwe, lakini hawa upotevu wao ulikuwa mubini, uko wazi.
Naam.
Kitazama jua hawa wamepotea.
Subhanallah ta'ala.
Katika nyakati kama hizi ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamleta huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mtu anaweza akachanganya mambo akasema huyu ametumwa, sisi tunazungumzia kuzaliwa.
Allahu akbar.
Umefahamu?
Naam, naam, naam.
Hili jambo ni moja, kwa sababu hafiki mtu kutumwa kama hajafanyaje?
Kama hajazaliwa kwanza lazima utangulie uwepo wake kwanza.
Hajazaliwa. Kwa hiyo kwanza awepo.
Naam.
Kwa kuwepo kwake ndipo akatumwa, na kutumwa kwake ndipo amekuta watu katika hali kama hii na kuwaondosha.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Jaafar ibn Abi Talib ambaye ni ndugu yake Mtume, mtoto wa ami yake Abu Talib, wakati maudhi yamezidi pale Maka, walilazimika baadhi ya watu kutafuta salama katika mji wa Habashi kwa Najashi kule Ethiopia. Kuna maneno yake aliyosema yanaakisi uhalisia wa maisha waliokuwa nayo kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ujahilia wao.
Katika ujahilia wao.
Anasema, ayuha almalik kunna qauman ahla jahiliyatin na'budu al-asnama wa na'kulu al-maitata wa na'ti al-fawahisha wa naqta'u al-arhama wa nusi'u al-jiwara ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'ifa fakunna ala dhalika hatta ba'atha Allahu ilayna rasulan minna.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha minna ad-dha'if. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Anasemaje?
Anasema, ayuha al-malik, ewe bwana mkubwa mfalme, kunna qauman ahla al-jahiliya, tulikuwa sisi ni watu wa zama hasa za ujahili, ujinga.
Za ujinga.
Ukisikia ujinga hasa ndio tulikuwa sisi watu wa namna hiyo
Yaani anaukubali ujinga katika nafsi yake katika wakati ule.
kati wakati ule.
Naam.
Anasema jambo katika ujinga wetu, naabudu al-asnam, tunaabudu masanamu kabla ya kuja huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunaabudu masanamu. La ilaha illa Allah.
Kisha naakulu al-maita, tunakula mizoga maiti.
Tunakula maiti. La ilaha illa Allah.
Umefahamu? Nati al-fawahish, akasema nati al-fahisha, nati al-fawahish, tunafanya yale machafu unayoyajua wewe, mabaya, munkarati zote ambazo zimekemewa, si tunafanya.
La ilaha illa Allah.
Maana usibague pombe humo ndani, zinaa, kuua, kila aina ya fawahish, kila aina natiha.
Amal qaum Lut. Naam. La ilaha illa Allah.
Naqta'u al-arham, hatujui sisi kuunga undugu, tunavunja mtu na ndugu yake, hakuna salama, tunakatana.
Tunakatana.
Nusiul jiwara, hatufanyi uzuri ujirani.
La ilaha illa Allah.
Jirani anafanyiwa mambo ambayo hayafai kufanyiwa kama jirani. Yakulu alqawiyyu minna adh-dha'if, dhulma imetamalaki, kwamba anayekuwa na nguvu ndiye anayeweza kumdhibiti ambaye ni dhaifu.
Naam.
Kwa atakula atanufaika. Maana kula katika lugha ya Kiarabu si kula tu peke yake chakula, kila aina ya manufaa ina maana ya kula.
Naam. Naam. Kila aina ya ukandamizaji
Kila namna ambayo itakufanya wewe unufaike, umekula, umekula.
dhidi ya maslahi ya mwenzako.
Kwa hivyo wewe ushakuwa dhaifu, mimi mwenye nguvu ninataka jambo kwa maslahi yangu, nitapata kwako.
Bila kuzingatia kwamba unaharibikia au hapana.
Hakuna kitu hicho, dhulma imekuwa tena. Walikuwa na msemo wanasema unsur akhaka dhaliman au madhluman, bila kujali.
Wala au madhluma. Naam.
Kwa hivyo ilikuwa dhulma, hakuna kitu kinaweza kupimika ndani yake.
Subhanallah.
Fakunna ala dhalika, tukawa katika hali hiyo maisha yetu, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, mpaka Allah alipotutumia mtume kutokana na sisi, huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasulan min Allahu akbar. Ndio ile rasulan min anfusikum.
Min anfusikum dhalali mubin, ndio hii anayotaja nani?
Naam.
Jaafar, mtu ambaye anachukua hii picha hali waliokuwa nayo watu.
La ilaha illa Allah.
Na watu lazima wafahamu, tukisema watu hatumaanishi kwamba ni Waarabu peke yao, kwa sababu sisi tumezaliwa na watu.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo uovu wanaokuwa nao babu zetu, wanaokuwa nao watu wa kabla yetu, ndio ambao unaendelea mpaka kwetu.
Subhanallah.
Laiti kama siku ya huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ina maana sisi tungekuwa katika hali ile ile kama laiti Mwenyezi Mungu hakutuma mtume
Hamtuma huyu, si mtume huyu, maana si kila mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
huyu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu naam.
Sasa kuzaliwa kwake ukitazama katika mazingira kama haya, katika dhurufu, hali kama hizi, yani unapata picha gani? Unasema wao wanasema miladun nabii sallallahu alaihi wasallam miladul umma.
Allah, kuzaliwa kwa mtume ni kuzaliwa kwa umma.
Umma wa Kiislamu unavyoona sasa hivi, chimbuko lake Ni alipozaliwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Sallallahu alayhi wasallam.
Maana yake kama kuna mtu anajiona yeye mstaarabu sasa hivi, anajiona mtu mtanashati, mtu mwema, anajiona mtu mzuri, hapakuwa uzuri huu, ni kwa neema hii ya kutunukiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Allahumma salli. Naam, naam.
Kwa hivyo watu anatakiwa wakae waangalie hii dhana, wasio kadhani hili swala ni sisi tulikuwa tunazungumza hadithi za kuzaliwa mtu fulani hivi, umefahamu?
Naam, mtu wa kawaida.
Kumezaliwa mtu aliyekuja kutukomboa.
Naam.
Katika mazingira aliyozungumza Jafar ibn Abi Talib, utaona kama tulikuwa na hali mbaya sana, hali mbaya sana
Naam, naam. Na nimeipenda hii kauli ya kusema tulikuwa na tungekuwa mpaka leo na hali hiyo hiyo, labda mbaya zaidi, kwa sababu kawaida binadamu, Sheikh Maulidi, ni kwamba anaboresha.
tulikuwa. Naam, naam, sahihi.
Sasa uboreshaji wetu uko katika mabaya.
Yani kwa ufupi, yani kwa muhtasari
Naam, Sheikh.
kwa ufupi, hapa tulipo si chochote ila ni kwa kuja huyu bwana mkubwa mbora wa viumbe,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah inatosha tu, wayuzakihim.
wayuzakihim. Na akasema kama unanukuu maneno yangu, akamwambia haya dhana hii watu wakichukua vizuri kwanza wakae chini waangalie, wanaweza kukuta kwa kweli sisi hatuna sababu hata moja ya kutokuadhimisha kuzaliwa huyu bwana, na pia hatuna sababu hata moja ya sisi kukaa na kumwona huyu mtu ni mtu wa kawaida.
Allahu akbar. Naam. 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 Yani hapa Sheikh Maulidi ni kama atakuambia kutokea ile amali ndogo kabisa ambayo unaweza kuifanya, sema subhanallah.
Subhanallah.
Kutoka hii subhanallah moja hii mpaka amali kubwa kubwa kama hija, jihadi, saumu, sala, nini zote tusingeweza kuzifanya kama sio kuzaliwa kwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, zote tutaonyesha baadaye, sababu huko mbele kuna tutaonyesha baadhi ya mambo yanaonyesha kwamba huyu bwana nani hasa. Sisi kwanza hapa tunaonyesha ile dhana.
Sallallahu.
Tunaposema kuzaliwa, je, tunamaanisha ile mtu kutoka tumboni kwa mama yake tu? Hatuna maana hiyo.
Hapana, hapana.
Tuna maana yeye kuja kwake kutukomboa, kuanza upya umma huu, kuwa na sura njema, kuwa na mwendelezo mzuri wa ibada, kuwa na matendo mazuri na kadhalika, watu kujiona watu, ni kuzaliwa kwake huyu.
Ndio.
Ndio maana hiyo tunakusudia sisi.
Yukhriju min adh-dhulumati ila an-nur, kutoka katika viza.
Ila nur, dhulumati, dhulumati, ma dhulma, dhulumati nyingi maana, alafu ila nur
Ndio, viza ila nur, na nur ni moja, viza ni nyingi.
ila nur moja nyingi.
Allahu akbar,
Yote hii tutaitazama katika maudhui hii.
Allahu akbar.
Kwa dhana yetu ni hiyo, Sheikh Rashid.
Naam. Swala la pili muhimu kabisa ambalo linakuja katika mlolongo wa au mtiririko wa masuala yetu, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam kaadhimishwa na Mwenyezi Mungu?
Naam. Naam. Taban. Yani hakuna anayepinga kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah kamwadhimisha.
Naam.
Katika Qur'ani zipo sehemu zaidi ya 20
Allahu akbar.
za wazi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha namna gani kamwadhimisha huyu mtume.
Allahu akbar.
Nitakutajia baadhi yake kwa mujibu wa muda na kadhalika, lakini watu wasitazame sehemu ninazozitaja na zingine naweza kuziashiria pengine kutokana na wakati utakavyokuwa.
Naam. Naam.
Tazama, katika Uislamu hakuna jambo kubwa kama utiifu.
Allahu akbar.
Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo ukilikosa huna salama.
Naam, kabisa kabisa.
Waman ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada.
La ilaha illa, la ilaha illa Allah.
Atakayemuasi Allah na mtume wake, watu wa namna hii wanao moto wa jahannam. Lakini kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni matokeo ya kutokuwa mtiifu. Kila mmoja anakubali hilo.
Ndio.
Tazama, mtu anahesabika kwamba amemtii Allah kama atamtii huyu mtume.
Allahu akbar.
Waman yuti rasula faqad ataa Allah.
Allahu akbar. Atakayemtii mtume atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu.
Allah. Ayu ta'zim.
Allahu akbar.
Viumbe wangapi duniani wapo? Mitume wangapi? Tuna viumbe maasumin, malaika.
Ndio.
Tunao wanachuoni wakubwa ambao ni warithi wa mitume. Hawajapata tasrihi kama hii kwamba ukimtii shekhe fulani umemtii Allah.
Allahu akbar.
Kwa sababu hawa wengine pamoja kwamba wanachuoni hawana ahadi ya isma kwamba wanaweza kuwa wametakasika.
Hakuna. Naam.
Anaweza kuwa shehe kwa jitihada zake akupoteza, si kwamba anakusudia kupoteza, lakini kwa jitihada zake anaweza akajikuta amekutoa katika mstari, badala ya kupeleka katika haki akupeleka katika dhalali.
Ndio. Kabisa. Katika batil.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu hicho. Anasema waman yuti rasula, yeyote yule.
Faqad ataa Allah.
Kwa hiyo kumtii Allah, jawabu lake mtii huyu mtume.
Allahu akbar.
Hii taadhim kapewa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katupa sisi jambo ibada kabisa.
Ibada, yani ibada mtu analipwa thawabu kwa kumtakia rehma huyu mtume.
Allahu akbar.
Ile aya ulianza nayo kufungua mwanzo, inna Allaha ala nabi ya ayyuhalladhina amanu wa alayhi wasallimu.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ha?
Tazama, Allah kishampa rehma, malaika tayari wanafanya kazi ya kumwombea maghfira Mtume sallam. Sisi unajua sisi daraja ya tatu hapa, Allah, malaika, alafu ya ayyuhalladhina amanu, ninyi mloamini, sallu, amri,
Naam. Amanu yamlu. Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi.
mtakieni rehma, amri, na mtakieni amani, taslima, bitaakid.
Allah. Naam, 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 naam.
Yani wewe kwa kukaa kwako hapa sasa hivi unapata ujira, unapata thawabu nyingi kwa kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni maamrisho.
Allahu akbar.
Sasa ukifungua fadhila za kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi, inatosha.
Naam.
Man salla alayya sallallahu alaihi biha ashara, mtu yoyote atakayenitakia rehma salatan, hiyo mara moja, sallallahu alaihi biha ashara.
Salatan sallallahu alayhi biha ashra. Allahu akbar. Naam. Ndio. Naam. Na kuna mafundisho gani ambayo tunayapata Sheikh Maulidi katika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusema inna Allaha wa malaikatahu salla au sallu, walishamsalia, bali yusalluna, wanamsalia.
Naam, yusallun mudhari, yusalluna fi istimrar, kwamba ni kitu endelevu.
Tunapata faida gani? Naam. Sasa hivi wanamsalia na yusalluna.
Yusallun alafu na ninyi sallu
Sasa nyie mkitaka kwenda sambamba na Allah na malaika, sallu alayhi, nendeni kumsalia.
sallu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hii tashrifu hii hakuna kiumbe kaipata.
Naam. Ndio.
Kiumbe alipata kwa maamrisho kutoka kwa Allah hakuna, ni yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana atakayemsalia Mtume sala moja kwa kukamilisha labda tafsiri ya hadithi.
Hadithi sallallahu alaihi bi ashara, Allah atampa rehma mtu yule kwa kumtakia yeye mtume mara moja ashara, mara 10.
Allahu akbar, mara 10. Naam, naam.
Na zipo hadithi nyingi. Sisi maudhui tunataka kuipeleka hiyo ndio fadhila, nataka kuonyesha watu nafasi ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani Allah kamwadhimisha katika viumbe wake.
Hapana, hapana, hapana. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam, naam.
Ikiwa haitoshi, watu waende katika surati Hujurati. Surati Hujurati aya za mwanzo zote zile, mtu atazame nafasi ya huyu mtume. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samii'un alim.
Baina yaday Allahi wa rasulihi. Naam. Allahu akbar.
Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Fawqa sawti an-nabi. Lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Innal ladhina yaghudduna sawtahum inda rasulillah aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa.
Aswat. Naam, naam, naam.
Mafahamu?
Ndio.
Ulai qulubahum littaqwa lahum ajrun adhim.
Naam.
Innal ladhina yunadunak min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun.
Naam.
Sisi tuchukue hizi aya mbili za mwanzo hizi la ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, enyi mlioamini, la tuqaddimu, msitangulize hukumu zenu.
Naam, naam. Naam.
Mambo yanakujieni yanataka hukumu, mambo mbalimbali. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, mbele ya hukumu ya Allah wa rasuli.
Naam.
Allah kwanza, halafu hakuna mwingine, wa rasuli.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kiongozi ana hukumu yake, anakuamrisha jambo, mtu yoyote anakuamrisha jambo, hukumu ya Allah halafu wa rasuli. Kwa hiyo panapokuwepo hukumu ya mtume, kasema mtume hivi hivi, basi wewe usitangulize.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Tena anasema wattaqullaha, katika hii aya ilivyokaa anasema wattaqullaha wazee, yani hii swala mcheni Allah katika hilo, mtu asiye akaleta janja janja asema hii tuingize,
Naam. Akaliumbisha, akalizungusha.
msije mkafanya tena.
Naam.
Inna Allaha samiun alim, hakika Mwenyezi Mungu ni samiun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mnaweza mkakaa wenyewe mkanongonezana hapa, sema bwana vipi hili, kuna hukumu ya mtume, acheni.
Tulifanya hivi, tulifanya hivi.
Allah anasikia na anafahamu.
Allahu akbar.
Hii taadhim kapewa mtume, kaadhimishwa pia.
Ndio.
Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum, hata hii sauti imewekewa adabu kwa mtume, msinyanyue sauti zenu fauka sauti nabii.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mimi tunaongea na sauti yangu hii, tunaheshimiana, na hata nikinua sauti ikiwa ni adabu ndogo, siambii kwamba kuna waadi katika Qur'ani na nusu kwa Sheikh Rashid Shukri, na heshima zetu zote, lakini kwa mtume ipo waadi kwamba msinyanyue sauti zenu fauka sauti nabii, ikawa juu,
Naam. Kabisa, kabisa. Allahu akbar. Zikawa zimepazwa zaidi ya sauti ya Mtume sallallahu.
msifanye.
Allahu akbar, Allah.
Wala tajharu lahu bilqauli, wala msiye mkamdhihirishia kauli, mkamwita mkamsemeza wazi wazi kama mnavyofanya Sheikh Rashid hivi hivi.
La ilaha.
Sauti laini, adabu yani, nyenyekevu.
Unyenyekevu kwake.
Kajahri ba'dikum li ba'd, kama mnavyofanyana ninyi kwa ninyi.
Naam.
Kwa nini? Antahbata a'malukum,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa
itakuja kupelekea amali zenu ziharibike, antu ziporomoshwe, mmefanya mambo si kitu kwa kukosa adabu tu, hii amali kashuka.
ziporomoshwe. Allah.
Antum la ta'lamun la wala antum la tashurun, nanyi hamjui chochote kama amali zinashuka bila kujijua.
La ilaha illa Allah. Hamjui Hamisi.
Unafanya khairati kwa tukio hili tu la kushusha adabu, kukosa adabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam likakupelekea kuteremka amali zako zikawa hazina kitu.
La ilaha. Sheikh Maulidi, tutakwenda katika mapumziko mafupi ili tukamilishe hili jambo ambalo ni adhimu kabisa, ili mtazamaji apate kulipata kiundani zaidi.
Naam, inshallah. Inshallah khair.
Mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu mafupi, lakini pia turudi ili tuendelee kumsalia sana Mtume, kumpenda sana, kumenzi na kumtukuza sana kama anavyostahiki na kupendwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaa hapo hapo na channel yako pendwa cha Istiqama, turudi baada kidogo insha Allah Ta'ala. Lakini pia kabla ya hapo msalie Mtume. Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yenu na yetu ya pili katika kipindi chetu kizuri cha Nijuze. Tuko bado na mjuzishaji wetu mzuri kabisa kule, Sheikh wetu Maulidi Adam Shabani. Asalamu alaykum Sheikh.
Inshallah. Wa alaikum salam Sheikh Rashid.
Naipenda ibtisama Sheikh.
Alhamdulillah nzuri.
Allah idumishe mpaka mtume aione siku ya kiyama.
Na yote ni mafunzo yake Mtume.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam. Naam Sheikh, tuko labda umalizie pale tulipofikia inshallah taala.
Naam. Naam. Tunasema ye Allah kumadhimisha, tuko hapo.
Ndio.
Tuongeze kidogo alafu tuendelee mbele. Watu wakatazame katika surati An-Nur. Mwishoni mwa surati An-Nur.
Allahu akbar.
Na kisha kupitia hii tutaonyesha sehemu zingine Qur'ani inasemaje.
Sura ya Nuru ambayo inamzungumza nuru.
Nur anasema la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum li ba'd.
Naam. Libao. Allahu akbar.
Ka du'a'i ba'dikum ba'dha.
Baba, naam.
Anasema msifanye kumwita mtume baina yenu kama mnavyoitana ninyi kwa ninyi.
La ilaha illa Allah. Umekuta sokoni kaambia ya Muhammad.
Kwanza hiyo ya Muhammad haipo. Umefahamu Sheikh Rashid?
Naam.
Anatakiwa aitwe Rasul, Nabii, ya Rasul Allah.
Nabii. Naam.
Kosa kumwita Muhammad.
Allahu akbar.
Usimuite Muhammad kama unamuita Rashid, Maulid, Suleiman.
Naam. Naam.
Ya Rasul Allah.
Aha.
Kwa adabu.
Naam.
Ya Nabii Allah.
Kama alivyoitwa na Muumba jalla, ya ayuha nabii.
Nataka nije hapo.
Allahu akbar.
Tangulia Sheikh Rashid.
Naam.
Haya mambo Allah mwenyewe mtukufu ndo kayaanza kutuonyesha.
Allahu akbar.
Angalia Surati Maida aya 41.
Ndio.
Allah mtukufu anasema ya ayuha rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum min alladhina hadu.
Naam.
Mpaka mwisho aya.
Ndio.
Ya ayuha rasul, awambe ewe rasul, ewe mtume. Sawa, wasikuhuzunishe wale ambao wanaharakia ukafiri na kadhalika, lakini ya ayuha rasul.
Naam.
Surati Maida hiyo aya ya 63 Allah anambia ya ayuha rasulu balligh, 67, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya ayuha rasul, ewe mtume.
Naam. Ndio.
Surati Al-Anfal aya 64, 65 na aya 70 katika sura hiyo moja. Aya 64, ya ayuha nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin.
Allahu akbar.
Ya ayuha nabiyyu, ewe nabii. 65, ya ayuha nabiyyu harridhil mu'minina 'alal qital. Ewe nabii. Sura hiyo aya 70, ya ayuha nabiyyu qul liman fi aydikum minal asra ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim.
Yu'tikum khayran ma. Naam, naam.
Ya ayuha nabiy.
Naam.
Surati Tauba, ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz, kama surati Tahrim vile vile, ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara.
Munafiqin wallahu alayhi. Naam.
Allah mtukufu anamuita kwa cheo chake, na hata alipomtaja jina lake mbele anataja cheo, Muhammadun Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah. Naam.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wama Muhammadun illa rasul.
Aba. Naam, naam, naam. Naam.
Anatajwa kwa cheo.
Ndio.
Ukitazama manabii wengine wanaitwa ya Musa, Si kwamba ni hawana nafasi, ndio ile taadhima tafdhil.
Naam, naam. Hapana, hapana, hapana. Naam.
Ya Musa, ya Isa, nyingi hizo. Wama tilka biyaminika ya Musa, ya Isa ibn Maryam, anta qulta linnas.
Ya Musa, naam, naam. Naam, naam.
Umenifahamu? Wakina Ibrahimu hivyo hivyo, wakina Shuaib, wakina Saleh, wote wanatajwa kwa majina yao, Saleh, Shuaib, Hud, Lut, umefahamu?
Naam. Ndio.
Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa kwa cheo chake.
Bingwa wa manabii sallallahu alaihi wasallam.
Kwa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Tumekatazwa haya.
Allahu akbar.
Ingetosha kama mtu anataamal na kuichunguza Qur'ani vizuri, aone kwamba huyu mtu kweli kaadhimisha na Allah mtukufu.
Naam, naam. Na ni mengi Sheikh wetu Maulid, lakini pia je, ni wajib kwetu sisi kama ni Waislamu waumini kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yote haya?
Ni mengi, ni mengi. Bilfi'l Sheikh Rashid, Allah kamwadhimisha.
Naam, naam, naam. Ndio.
Haya, wewe vipi usimwadhimishe mtume?
Kwa nini simuadhimishe?
Haitoshi kuona Allah kamwadhimisha, basi tazama baadhi ya aya nikusomee.
Naam, tafadhali, tafadhali.
Surati Nashrah, warafa'na laka dhikrak,
Aha. Dhikrak. Naam.
tumeweka juu, tumeunyanyua utajo wako, dhikri yako ipo juu.
Aha. Utajo wako. Naam.
Oman, Afrika, Ulaya, popote pale ulimwenguni, Ujiji, Kigoma,
Naam. Ujiji. Sumbawanga.
Sumbawanga, kila sehemu inasoma adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul.
Naam. Naam. Muhammadan Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Unasali tashahud, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan.
Rasulullah.
Kafiri anataka leo aingie katika Uislamu, ni lazima amtaje.
Napiga apige shahada.
Na wewe Muislamu ukimkufuru huyu umetoka katika Uislamu.
Aha. Aha. Umemkufuru Allah, umemkufuru kila kitu, kila kitu.
Kila kitu, kila pahala mtume anatajwa.
Naam.
Qur'ani sio kapewa wahi wake, Allah kaitakasa, na si Qur'an na sunna.
Ndio. Naam. Allahu akbar.
Wama yantiqu anil hawa, chochote anachotamka mtume anil hawa, hatamki kwa nini?
Anil hawa. In huwa illa wahyu yuha. Naam. Matamani nafsi yake.
In huwa illa wahyun yuha.
Naam.
Wake zake, sisi tunaoa wake, alhamdulillah tunaoa, lakini hawana tafdhili waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya nisa an-nabii lastunna ka ahadi minan nisaa in taqaytun, nyinyi si kama wanawake watu wengine.
Naam. Ahadi. Allahu akbar.
Yeye mwenyewe mtume mzima, wa innaka la ala khuluqin adhim,
Adhim. Uadhimisho wa wake zake hutokea kwake yeye, kwa uadhimu wake yeye.
kwa adhimu wake, wa innaka la ala khuluqin adhim, yeye mzima kaambiwa la ala khuluqin adhim.
Adhim.
Sasa ukisema je, sisi ni wajibu? Hasa mtu huyu aliadhimishwa kitabu chake alichopewa yeye mwenyewe, wake zake, mnifahamu jina lake.
Ndio.
Na hii ni mfano, si kila kitu.
Bila shaka.
Mambo mengi mtume Allah subhanahu wa ta'ala kayapa daraja ya juu kwake yeye. Sasa sisi tuna mtu huyu vipi kumadhimisha?
Ukimzungumza mme ni mme bora, babu bora, jirani bora, bora, bora. Afdal khalqillah.
Kila kitu.
Naam.
Kana Qur'ana yamshi, kwa Qur'ani anatembea ardhini, yeye alikuwa Qur'ani anatembea ardhini.
Allahu akbar.
Alafu mtu anasema je, si kumadhimisha huyu mtu ni wajibu?
Swali ambalo la kumuuliza, kwa nini tusimuadhimishe?
Kwa nini tusimwadhimishe?
Kwa nini tusiadhimishe uzaliwa wake?
Bali ukiambiwa utaje sababu za wewe kumwadhimisha huyu mtume, hauwezi kuzidhibiti.
Naam. Tazungumza mpaka asubuhi. Naam.
Kwa lazima si tumwadhimishe mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Naam.
Swali lingine Sheikh wetu mpendwa Sheikh Maulidi anazungumzia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Bila shaka watu kila mwaka wanasubiri siku maalum ambayo inajulikana ili wapate kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ni kwa msimu fulani, siku fulani, usiku fulani, au wiki fulani, au mwezi fulani, au ni siku gani ambayo mtu anatakiwa, au ni lini mtu ambaye anatakiwa amuadhimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Sio vibaya watu kutafuta msimu kwa ajili ya kufanya jambo hili. Sio vibaya, kwa sababu watu wana tabia kughafilika, kwa kuwakumbusha umma, sawa, kutangaza ulimwengu.
Naam. Ndio.
Wata kuna watu bado mtume huu hawamfahamu, lakini hii haina maana kwamba ni siku maalumu tu, usiku fulani tu ndio mtume adhimisha. Hiyo dhana ni makosa kuiweka katika hali hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi kuadhimisha hizi kumbukumbu muhimu katika maisha, hasa maisha yanayotaalaki na umma na dini.
Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala.
Mtume katufundisha, bali Kuadhimisha uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati wowote ule ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na lazima watu wafahamu, sisi hatuzungumzii ile tabia ya watu kukusanyika, mchanganyiko na hivi.
Mafirimbi manini, la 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 la, tuko na
Sisi hatupo katika mtazamo huo. Sisi tunataka kuadhimisha ule kuzaliwa umma kama nilivyosema mwanzo, uwepo wake.
uwepo wake, kuwepo nasi, kuwepo sunna zake zipo nasi, Qur'an aliyoleta tunayo.
Hili tukio ni tukio ambalo ni la kila siku. Lipo dalili.
Tafadhali Sheikh.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Madina, kwa hadithi ya Ibn Abbas anasema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata fawajada al-yahuda tasumu yawma ashura faqala ma hadha qalu hadha yawmun salihun naja Allahu bani israila min aduwwihim fasama Musa faqala qala an-nabiy sallam fa ana ahaqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bisiyamihi.
Alayhi salatu wassalam. Firaun. Allahumma salli. Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina amewakuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura tarehe 10 ya Muharram.
Ashura. Ndio.
Akawauliza, ma hadha, hii nini mnachofanya? Qalu hadha yawmun salih, wakasema hii ni siku nzuri, siku njema. Naja Allahu bani Israila min aduwwihim, Allah aliwaokoa bani Israili na adui yao Firaun.
Ndio.
Fasamahu Musa, Musa akaifunga siku hii. Kwa nini fasama? Hii ni taalil.
Ndio.
Sababu ya Musa kufunga siku hii ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwaokoa bani Israili na adui yao Firaun.
Ndio.
Musa akawa anaifunga siku hii. Mtume akasema fa ana khairu bi Musa minkum, kama ni hivyo mimi ndo na haki, kwa sababu Musa ndio wangu, ndugu yangu, nabii, kupo katika haki na mimi, basi mimi ni bora kwa Musa kuliko ninyi.
Au lau ahaq. Naam. Ndugu yangu. Ndio. Ndio.
Fasamahu, Mtume akaifunga siku ile, wa amara bisiyamihi, katika Sahih Muslim hadithi ipo, na akaamrisha watu waifunge siku hiyo.
Allahu akbar.
Nini maana yake? Kuokolewa bani Israil na adui yao Firaun, siku ile ikabaki kuwa kumbukumbu kubwa kwa Mayahudi, na Nabii Musa akawa anafunga na wao wanafunga, na Mtume akasema yeye bora kuifunga kuliko Mayahudi.
Naam.
Akawa anafanyeje? Anafunga. Tunajifunza nini?
Anafunga.
Kwamba matukio kama haya ni lazima yaenziwe. Manake si tu kuokolewa, manake kuokolewa wale bani Israeli ndio kunakuja maswalih ambayo umma.
Naam. Kuokoka umma. Naam.
Sasa tunauliza, sawa, kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuokolewa bani Israel na adui yao Firaun, tukio lipi kubwa kwetu sisi ambalo litakiwa tulienzi haswa kuliko lenzake?
Naam. Ndio.
Tunasema kuzaliwa Mtume,
Bila shaka ni kuzaliwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
kwa sababu ndipo sisi tunafaharika hapo.
Naam.
Na kama mtu atasema iko mbali, Mtume kaulizwa kwa nini anafunga siku ya Jumatatu? Kasema fihi ulidtu wa fihi unzila alai.
Allahu akbar.
Jumatatu ndio siku ulidtu, niliyozaliwa.
Ndiyo nilozaliwa.
Anafunga Jumatatu, sababu yake ni siku aliyozaliwa, na ndiyo siku aliyoanza kuteremshiwa wahi.
Zaliwa. Naam.
Sasa kama ni siku aliyozaliwa anafunga, Mtume sallam nini anaashiria siku hii?
Anaashiria kwamba kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake.
Sasa Jumatatu ama Ashura katika maisha si moja.
Naam.
Umefahamu? Kila anapofika Ashura ni nyingi, na Jumatatu hasa ni nyingi zaidi.
Ndiyo. Naam, naam, naam.
Kwa kila Jumatatu ni siku ya kuzaliwa Mtume. Haina maana Mtume kazaliwa kila Jumatatu, kazaliwa kila Jumatatu, la.
Naam.
Tunamaanisha lile tukio la kuzaliwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tukio lio linaendelea, kwa sababu ni jambo ambalo lipo na lina dhikra kubwa sana kwa sisi Waislamu.
Na Mtume mwenyewe aliliadhimisha.
Aliadhimisha. Kwa sisi ni wajibu. Umefahamu?
Ndio.
Nitakiwa tumwadhimishe, na si kumwadhimisha siku fulani. Iwe kila mara Mtume anaadhimishwa kwa namna mbalimbali za taadhim.
Lakini pia katika moja ya mashairi ambayo yanasema innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Hibbu muti. Naam.
Ili unazungumzaje ili mtu aweze kuambatanisha kwamba daiman wa abada anafurahia uwepo wa Mtume katika maadili yake, nafsi yake, dhati yake, upendo wake.
Naam. Unajua swala la kumwadhimisha Mtume, wanasema mahaba yanapotawala ndani huwa yanatenza nguvu nje. Idha tawallat almahabbatu aljawaniha saytarat ala aljawarih.
Aljawariha, naam.
Sasa hivi viungo vya nje ambavyo ndivyo vitenda kazi vinatakiwa vionyeshe athari ya hili jambo. Na sisi tunaposema kumwadhimisha Mtume na tunakaa na hivi ni kwa mahaba.
Watu wanaadhimisha viongozi wao wakizaliwa, birthday za viongozi.
Naam.
Kiongozi kaleta nini? Pengine ndo anayemdhulumu huyo kiongozi, lakini ndo anamwadhimisha birthday yake.
Mkandamizaji wake.
Anaadhimisha.
Naam.
Hatuseme viongozi wote madhalim, lakini tunasema inatokea katika hali baadhi ya nchi sasa kiongozi fulani dhalim, lakini watu ndio wanamwadhimisha kuzaliwa birthday ya mtu fulani.
Kabisa. Kabisa. Naam.
Vipi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo ni mahaba yetu kudhihirisha na kutangaza mapenzi kwa mtume ni jambo lipo. Ndio maana yule wengine wakina Hassan bin Thabit wakatunga mashairi, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'a min kulli aibin ka'annaka khuliqta kama tasha'u.
Naam. Naam, naam. Sha'ru nabi. Naam. Naam. Utafsiri ya mashairi haya tutakwenda katika mapumziko mafupi tutarudi inshallah. Lakini tuanze na mashairi haya inshallah taala.
Inshallah, shukran.
Mpenda zawadi, kwanza kabisa msalie mtume. Na tena nisikilizishe, nataka kusikia mtume amesaliwa sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alayhi wasallam.
Tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha rudi tena. Bado Sheikh wetu Maulidi ana mengi kuzungumzia kuhusu kuzaliwa kwa mtume na uadhimisho wake. Kaa hapo hapo, kaa chini yako ya Istiqama channel ya kupenda. Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya mwisho, na mimi nasikitika sana kwa sababu leo tunamuenzi, tunamtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nasikitika kwamba inakwenda kasi na pupa saa yetu ya leo hii, subhanallah taala. Tumerudi tena tukiwa bado na Sheikh wetu mpendwa Sheikh Maulidi. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam Sheikh Rashid. Naam.
Hassan ibn Thabit.
Wa ajmalu wa ahsanu minka lam tara qattu aini, na mzuri kuliko wewe lam tara, halijapata kuona qattu hata kidogo jicho langu.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wa ajmalu minka.
Hakuna kitu shekhe, kabla yote, hakuna kitu kama nitaulizwa ninakitamani, yani natamani kumuona mtume, na nilitamani kwamba nizaliwe wakati ule nipate kuwa naye nimuone, ni katika misafu ya mbele kabisa nikiwa naye sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Shatarahu fil janna. Lakini nyinyi ndo watu bora, anasema sisi bora kuliko hata masahaba.
Tunatamani, tunatamani wallahi, tunatamani.
Tufanye khairi tu.
Ya Rab, ya Rab.
Tufanye khairi, tutakutana naye Firdaus inshallah.
Wa ajmal minka lam tara qattu aini.
Wa ajmalu minka lam talid nisa, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa, na mzuri kuliko wewe hawajazaa hata siku moja wanawake.
Naam. Nisa, Allahu akbar. Wanawake. Allahu akbar.
Khuliqta mubarra'an, umeumbwa umeepukana min kulli aibin, na aibu yoyote ile iko mbali na wewe.
Allahu akbar.
Kaannaka khuliqta kama tasha, umeumbwa kama unavyotaka. Utasema labda hii ni katika mubalagha, katika kusifu, si kwamba mtume alimpangia Allah niumbe hivi, lakini kama umeumbwa unavyotaka.
Naam, naam. Kabisa, kabisa, kabisa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wako wengi, hatuwezi mashairi mengi kumsifu mtume, lakini dakika zenyewe zinakuwa chache, haitoshi kuelezea.
Naam, naam, na mengi na. Lakini pia kwa nini tunamuadhimisha mtume sisi Sheikh Maulidi?
Baada ya yote Sheikh Rashid, baada ya yote tulosema, hili
Japo mawili matatu la mpenda mtazamaji kwa mwenyewe ameshayapata yote, lakini
swali itakiwa tuwape homework ya watazamaji
baada ya yote haya, naam, Sheikh wetu Maulidi mpendwa mtazamaji anakupa homework.
tuliyosema. Na homework,
Kwa nini utamuadhimisha mtume au kwa nini usimuadhimishe mtume sallallahu alaihi wasallam?
usimwazimishe. Kwa nini usimwazimishe mtume?
Naam, naam, naam.
Ila kwa kuwa umeniuliza, niwasome aya Surati Tauba aya ya mwisho 128.
Allahu akbar. Qala Allah.
Qala Allahu Ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim.
Ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah sallallahu alayka ya habibi bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah.
Laqad ja'akum, aya hii
Aya hii imenisisimua kama vile naisikia awal mara, imenisisimua aya hii.
inshallah khair, taamal. Aya si maskhara hii aya, mtu ataamal alafu angalie kwa nini tusimwazimishe mtume.
Allahu akbar kabisa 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 kabisa. Allahu akbar.
Laqad ja'akum, hakika kwa kila taakid, kwa kila aina ya kusisitiza, kwa lam, kwa qad, kwa fi'lu madhi, sawa.
Allahu akbar.
Rasulun min anfusikum, amekujieni hakika mtume anayetokana na ninyi. Hii sio kesi sana. Hii tayari kwa kuwa tuwe ni mtume, watu washafahamu umuhimu wake na hivi tumeshalizungumza.
Na tumeshalizungumza.
Kwa kuwa mtume, na pengine itakuwa maudhui nyingine, sababu kuwa mtume maana kuna kitu katumwa.
Na una ujumbe anaufikisha.
Sasa huu ujumbe tukiutazama ni maudhui nyingine.
Allahu akbar.
Sisi tunataka hapa azizun alaihi ma anittum,
Allahu akbar.
tabu mnayoipata ninyi,
Allahu akbar.
jambo lile kwake ni aziz, inamuumiza, jambo zito.
Lamuumiza.
Sasa mtu mmoja akaye afikirie, ataona mtume anamwambia mtu akipata homa afanye hivi, ambie asome hivi, mtu akipata dhiki ya maisha fanya hivi.
Anamwonea huruma.
Anaona tabu yeye mtume, jambo lolote ambalo linalokuumizeni kukutieni tabu, basi yeye mtume linakuwa zito.
Ay muana.
Tuanunaha.
Maani tena mama mastaria.
Allahu akbar.
Kila anati mnayoipata ninyi, Mtume sallallahu alaihi wasallam azizun alayhi.
Allahu akbar. Inamuumiza.
Utapata wapi kiongozi wa hivi?
La ilaha illa Allah. La ilaha illa, la ilaha illa Allah.
Utapata wapi?
La ilaha.
Baba yako astaghfirullah alazim.
Yani leo mtume homa zako, matatizo yako, balaa zako, mitihani yako yote inamuumiza sallallahu. La ilaha illa Allah.
Mtu baba yake anamdhulumu mtoto.
Kwani
Mama yake anamtupa, kamzaa tu anamtupa katika shimo. Sivyo unasikia matukio. Lakini yeye azizun alayhi
la ilaha. Ya habibi ya Rasulullah. Ya habibi ya Rasulullah.
harisun alaikum, anapupa sana nani,
Anakupeni kipaumbele kwa lugha nyingine.
hakuna kama ninyi kwake.
Allahu akbar.
Ummati ummati, harisun alaikum.
Naam.
Na hajasema harisun ala ilmikum, ala malikum, ala kadha, ala hidayatikum, ala kadha, alaikum, kwa kila ambalo linalohusiana na nyinyi, yeye kwake ndio kipaumbele.
Analitaka liwe zuri, lenye kuwafaeni, lililokaa sawa, limejipanga, kila zuri katika kila jambo.
Yeye Mtume sallam alaikum.
Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukipata kiongozi wa hivi duniani unaweza kuhesabu ni mmoja wawili, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasul, haya mambo ameyakusanya kwa nasu ya Qur'an.
Allahu akbar. Allah. Yote jumla jamala.
Sasa haya hata useme tuishie hapo, tusiendelee haya.
Mimi malizie.
Yaani ukisema tuishie hapo. Sijasema tuishie, tukisema tuishie hapo, muumini anasema unasemaje yani kwamba kwa nini?
Inatosha.
Bado unasema kwa nini tunamwadhimisha Mtume?
Allahu akbar. Sallallahu alayka ya habibi ya rasul raufur rahim.
Bilmu'minina raufur rahim. Kwa waumini Mtume huu rauf ni mwenye huruma sana, ila hiyo ni pointi nyingine.
Wama arsalnaka. Naam.
Raufur rahim ni mpole sana na mwenye huruma sana.
Naam. Mpole. Mwenye huruma.
Raufu rahim, siyagh
Rahim. Naam, rahim mubalagha
mubalagha, mpole sana mwenye huruma sana.
sana. Allahu akbar. Na anayesema haya ni nani? Huenda mimi nikasema fulani ana huruma sana kwa mitazamo yangu, kwa vipimo vyangu, lakini Muumba Jalla Jalaluhu mwenyewe anasema mwenye huruma sana
Allah mtukufu kwa kila mawazini, kila vipimo unataka wewe, Allah vilivyokamilika, ndio mtume anapewa sifa hizi.
vilivyokamilika. Sallallahu alayhi ya habib, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
Anasema tena, kwa nini tunamwadhimisha mtume? Kwa lugha za vijana za leo, si lugha ya kisheria.
Naam.
Wanasema fulani bwana ajengewe sanamu si fulani bwana.
La ilaha illallah.
Kwa maana yake wanakusudia nini? Kwamba kwa alilofanya aweke kumbukumbu.
Naam, za kubaki.
Sasa ungesema mtume ajengewe sanamu kila sehemu, ingekuwa ni sheria kwamba naruhusu kujenga masanamu, basi kila sehemu kuna sanamu la mtume.
Naam.
Si sheria hairuhusu, lakini tunasema kwa lugha ya watu wafahamu.
Kabisa, kabisa.
Kwa huyu bwana alivyo, itaka kila sehemu kuwepo na kumbukumbu yake.
Kabisa.
Na zingine wama arsalnaka, naam,
Na kutosha tu shekhe, unakutosha tu kwamba awepo katika moyo wako daima 24/7 kama wanasema.
lazima muadhimishe.
Naam.
Yaani ni hatari mtu inapita siku hajamtakia rehema mtume, hajafanya jambo la kumwadhimisha mtume, ni hatari.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hajafuata sunna zake.
Hatari.
La ilaha illallah.
Hatari sana huyu bwana, ni hatari. Lazima watu mtume wamwadhimishe.
Naam.
Na nafasi ikiwepo tutaongeza nyingine. Ipo nafasi?
Insha. Naam, bismillah.
Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Rehema kwa mti, mtu na kila kitu.
Lil alamin. Kwa waumini haswa, ipo aya inataja waumini haswa.
Alamina. Allah.
Anasema wa minhum alladhina yudhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladhina amanu minkum.
Allahu akbar.
Ipo aya inaonyesha kwamba mtume ni rehema haswa kwa waumini, lakini kwa alamin amma.
Naam.
Wewe maadamu ni alam, ni kiumbe ama ni alama ya kumjua, ni mlimwengu, uwe samaki, uwe mti, uwe mtu, chochote, yeye ni rahma kwako.
Ni mlimwengu. Naam. Mti, mtu. Naam. Allahu akbar. Allah. Naam, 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 naam.
Tuseme nini? Tuseme nini yani baada ya hapo? Mtu aseme kwani tumwadhimishe mtume?
Allahu akbar. Labda tumalizie kipindi chetu kwa nasaha zako fupi kabisa za hitimisho, Sheikh wetu. Hasa mimi nitapenda ugusie kidogo laqad kana lakum fi rasulillahi uswa.
Sawa.
Naam. Kama itakuwa sawa.
Hii itakuwa sawa.
Naam, naam.
Sisi tunataka katika kumwadhimisha mtume nasaha za mwisho iwe katika kumfuata. Kumfuata ndio hiyo kumwadhimisha hasa.
Ukimwona mtu unasema yule anamuadhimisha kwa vitendo vyake, kauli zake, muonekano wake.
Anamwadhimisha kwa vitu ndio. Sababu unajua ipo anwani ya Qur'an. Sasa Muhammadu Rasulullah.
Naam.
Muhammadun Rasulullah.
Rasulullah.
Unwani.
Naam.
Kwa Muhammad ni mtume.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Nini maana yake? Allah ndio katumba hapa. Ndio katuwekea nidhamu. Kila kitu. Au huyu ndio kafanyaje? Kamtuma, bwana nenda kapelekea ule taratibu.
Waoneshe mwongozo.
Kwa ukitaka njia, ukitaka Masahihisho, ukitaka mafanikio, rati fastabi'u fattabi'una.
Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Naam.
Mnafahamu Rasulullah yupo.
Allahu akbar. Allah.
Sasa tunahangaika vipi?
Wa ati'u Allah.
Wa rasul.
Naam.
Sasa kwa nini tunahangaika wakati tunaye Rasul? Mimi leo nikiwa na jambo langu, sawa, ukitaka kujua kuhusu mimi nikituma barua ama nini, unaangalia yale niliyoagiza.
Ndio.
Sasa kwa nini hatuangalii huyo?
Au chombo kama hicho cha maulidi nimekinunua mimi, utakuta kimekuja na kitabu chake.
Naam. Naam.
Chombo hiki kimekuja na kitabu chake, ili ujue namna ya kukitumia, namna ya kukiendesha, namna ya kukitengeneza service zake, lazima urudi kitabu.
User guide, au sivyo? Naam.
Na sisi Allah akatuletea na Qur'ani, Qur'ani ambacho ni kitabu amekita Mtume.
Ndio turejee kwa mtume. Rasul ni kitabu kwa mtu. Sasa sisi turejee hapa.
Allahu akbar.
Hii ilikuwa inatosha. Leo laqad kana lakum fi rasulillahi, alituambia sisi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir.
Naam. Yarju Allah wal yawm al akhir wa dhakara Allah kathira.
Kwa hiyo mtume amekuwa ni uswa. Kwa watu tusihangaike, tunaye huyu. Na unajua nahofia nyakati, lakini inshallah unajua sisi tuna mapungufu sana.
La ilaha illallah.
Sisi tunaangalia ulimwengu wa maada, vitu.
Naam.
Hizi maana tuangalie. Sisi sio madhalili.
Allahu akbar. Inna Allah a'azzana bil Islam.
Sisi aazza nabii Islam.
Allahu akbar.
Sisi sio madhalili. Sisi tukimfuata huyu mtume tupo juu.
Allahu akbar.
Hatutaki tu kumfuata, basi kumwadhimisha kwetu ndio kumfuata.
Allahu akbar.
Tupo juu sana. Tupo juu sana tukimfuata huyu.
Kumbe tatizo la umma lote lipo katika kuachana naye.
Kwa tumemwacha mtume. Ukitazama sira yake, na hapa kuna vipindi vya sira, watu wafuatilie vipindi vya sira waone mtume alivyokuwa akiishi.
Allahu akbar.
Na mimi tunapenda nasaha za wanachuoni wetu kama Dr. Majid Kindi anasema haya mambo ya kusoma sira iwe ni sira tatbiqia. Tunasoma sira ili tuiweke katika maisha sasa.
Sio hadithi za kuhadisiwa tu.
Sira mtume haikuja kama hadithi. Kwa hiyo tumfuate mtume.
Uswa. Allahu akbar.
Uswatun, sio uswa.
Allahu akbar.
Uswatun shakarati.
Hasana.
Na saa zangu mimi ni hizo kwa hiyo.
Qudwa hasana. Naam.
Naam, tumfuate mtume basi.
Labda kama utamalizia kwa nasaha nyingine pia, maana sababu unaona wakati bado unatoka kama dakika moja mbili.
Inshallah mimi nipe tu tumfuate mtume. Na kama mtume kaadhimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake Allah anatuashiria sisi tumfahamu. Hatuwezi na sisi kumwadhimisha na hatuwezi kumfuata kama hatumfahamu.
Ndio.
Kwa hivyo turejee tena pia kumsoma sana huyu mtume.
Kujua sera yake, aliishi vipi,
Ukimjua, utamfahamu, utamfuata, utamwadhimisha. Si unajua unachokiadhimisha?
Yule mmoja Sheikh wangu Maulidi aliyotaka kutunga kitabu cha kukashifu Uislamu, kukashifu Qur'ani, kukashifu Sunna, ilimpelekea kumsoma Mtume kusilimu.
Subhanallah. Naam. Subhanallah. Lazima kuna natija nzuri.
Naam, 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 naam.
Unajua mimi nina fikra kwa umma wa Kiislamu, vitengenezwe vitabu vya sira sahihi ambavyo vipo wazi, basi kila nyumba kiwepo kitabu cha sira.
Allahumma salli. Naam. Allahu akbar. Allah.
Kila nyumba ya Muislamu kwa lugha za dunia nzima kitabu cha sira kiwepo.
Kwa lugha za dunia nzima. Allahu akbar.
Tunaweza kuokoa huu umma.
Sana.
Utamwona Muislamu anaishi ovyo lakini hamjui mtume wake, kwa sababu pengine angelimjua mtume angesimama akaenda mbele. Watu hawajui mtume, Sheikh Rashid. Mtume watu hawamjui. Hii inakupa tahadi na challenge.
Allahu akbar.
Ka wewe unafuatilia dini, tafuta mashababu waulize kuhusu mtume.
Ndio maana mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lam tadhillu ba'di abada, kitab Allah wa sunnati.
Naam. Ntamasaktum biha lan tadhillu. Naam. Wa sunna.
Labda hii.
Umefahamu? Kwa hivyo lazima watu waende kumfahamu mtume na iwepo khutba maalumu. Nimesema mimi na fikra hiyo kuwepo vitabu, yani vitungwe kwa lugha, kila lugha, watu vikae, visomeshwe, durusu msikitini, ziwekwe madaris, ziwepo sira saa mtume sallallahu alayhi isomeshwe. Watu wakishafahamu mtume watamwadhimisha, wakishamwadhimisha mtume watafuata. Yani mambo ni mazuri kama sisi tutamfahamu mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa hiyo nasaha ya pili ni watu hakikisha wanafahamu mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nasaha ya mwisho kabisa Sheikh, nani, kabla katika labda makatazo ambayo labda tunaweza kuyatoa wazi kabisa ya baadhi ya makosa ambayo yanafanyika hasa katika siku yenyewe ambayo inaitwa siku ya Maulidi.
Ya Maulidi. Kwa kweli tukisema kumwadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima tuangalie utaratibu ambao sheria unauridhia. Na sasa tumeelekeza kumwadhimisha mtume ni kwa matendo, kumfanya kwa uswa, lakini maisha yote.
Maisha yote.
Lakini tukitaka kuwakumbusha watu iwe ndio tanbihi kutangaza hili jambo, tuangalie namna gani tunafanya. Hatuwezi kumwadhimisha mtume kwa mikhalafati.
Kabisa kabisa.
Umefahamu? Moja ya mikhalafati ambayo kwa kweli hii watu wanakiri katika sheria ni ikhtilatu iliyopo baina ya wanawake na wanaume, ishtibak pamoja, yani
Mchanganyiko wanawake na wanaume na kudhihirisha sauti wanawake kuimba mbele za
za wanawake sauti zikawa juu mbele ya wanamume. Umenifahamu? Haya mambo kwa kweli watu wayangalie. Umenifahamu?
Ndio.
Pia masuala ya kufanya israfu katika vyakula, naam, watu wakusanyika, takrima, karama, la basa biha, walakini ikiwa ndio watu wanafanya amwal taila, waangushe ngamia, mang'ombe, nini, ni vurugu, watu vyakula watupe na nini, haya mambo yaangalie.
Karama.
Mtume sallama hakuja na dini ya namna hii.
Kutumia vyombo vya miziki vile vile shekhe, tarumbeta sijui firimbi, mizumari na
Miziki yote haya ni kiufupi ya nini, ya nini, ya nini, ya nini, ya nini yote haya? Inafaa watu kumwadhimisha Mtume sallama kwa kusoma sira yake, kwa kuelekeza mafundisho yake, kwa mashairi mazuri ya kumsifia, kuandaa viperushi vikatembea vikatambaa mtaani, yani kila mtu akuta unakuta.
Kumtukuza kwa mashairi, mihadhara inayomzungumza na
Unajua watu wanafanya matangazo ya biashara, matangazo ya nini?
tumtangaze Mtume sallallahu alaihi.
Mbona mtangazi Mtume? Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Maulidi, barakallahu fikum. Kwa sababu ya wakati nafikiri labda kuna mengi ya kuyasema na wala hatuwezi kumshibisha na kumpa haki yake Mtume kumzungumza, hata kama tutazungumza yaliyobakia katika maisha yetu yote.
Jazakumullahu khairan. La la la.
Lakini pia naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kipindi hichi tu tumejenga fikra fulani, na sisi leo sio kama tumezungumzia Maulidi, pamoja na kuwa tulikuwa na Sheikh Maulidi, lakini pia tumezungumzia umuhimu na uadhimisho wa kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hatuwezi. Inshallah. La. La la la, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tukushukuru sana Sheikh Maulidi.
Nashukuru sana na napenda heri kama hizi endelee.
Inshallah itakuwa ni khairi endelevu kwa idhini ya Allah Taala, ili iwe ni sadaka jaria kwangu na kwako na kwa wazazi ambao walikulia na walimu waliofundisha.
Jazakumullahu khairan. Amin inshallah. Amin inshallah.
Karibu tena Sheikh Maulidi, jazakallah khair.
Shukran. Jazakallahu khair. Shukran.
Tubta wa tawa shaka wa tabawwat min jannati manzila.
Mashaallah, shukran.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo adhimu kabisa. Kile utamtukuza sana, utamsalia nani, utamuelewa na vile utajua namna gani kumuadhimisha na kumtukuza na kumsherekea, na kama Mtume sallallahu alaihi lazima awepo na wewe sambamba moyoni, katika harakati zako, katika muonekano wako, katika mitazamo yako, katika maisha yako yote. Ukiwa ni bibi au bwana au mtoto, utajua Mtume aliishi vipi, basi utajua vipi uishi au uende sambamba na sunna za Mtume sallallahu alaihi katika maisha yako yote. Tumefika mwisho wa kipindi cha leo, lakini pia ahadi kwamba vipindi hivi vitaendelea katika siku zijazo, wakija mashekhe wengi, wajuzishaji wengi ambao watakuja kutujuza mengi ambayo yanahusiana na dini yako au dini na dunia na akhira. Hadi tutapokutana katika vipindi vingine, na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Msalie Mtume. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi inshallah.
Jazakallahu khair. Ahsant.
Allah, shukran.
Nijuze kivuli cha amani.